Leo tarehe 19 mwezi wa kwanza. Farmcare tuna Ibon, lakini pia tuna Tekra F1. Air Seed tuna Econ hiyo hapa. Epinap tuna Tanzanite F1, lakini pia Salina ipo pia na Bansari. Seminis tuna Ansari, lakini pia tuna Asila hii hapa. Dhahabu bwana, hiyo wametuletea hawa East West, hizi ni mbegu zao kwa ajili ya demo. Tuna Imara, tuna Dhahabu, lakini pia wametupa hizi, kuna Ngogwe hapa, kuna Kaveli, hiyo sweet pepper. Yes, lakini pia kuna eggplant ambayo ni Munila F1. Chinese pendwa kabisa hii hapa mchiri ya East West. Lakini hapa kuna ambao tayari ishaanza kuoteshwa. Mmeanza mbegu gani? Karatasi yake iko wapi jamani? Imeandikwa Ebon. Ah, Salma, Salma, Salma ndugu yangu na kisia, hem tuone. Hii inaitwa Lakini pia tuna miche ambayo iko tayari inafaa kwenda shambani. Mfano ni hii hapa. Hii ni nyanya. Tuwauzie, lakini tunaonyesha mmea tiba. Hii ni celery. Iko vizuri kabisa. Lakini pia hapa tuna sweet basil. Wale wanaotaka pilipili hoho, mwamba huyu hapa. Simzite. Lakini hapa pembeni tuna ile kitu ambayo jana tumeelezeana vizuri. Hii inaitwa periwinkle. Periwinkle plant. Ukienda Madagascar wao wanaitwa periwinkle rose au rose periwinkle. Mmea pia ukienda maeneo ya Asia, kwa mfano India, wanaita Vinca plant. Wanaitwa Vinca plant. Wanaitumia sana. Lakini jina maarufu ndio hiyo Star of Jerusalem. Ni kati ya mmea ambao una kazi nyingi sana kwenye mambo ya sukari. Ina maua ya rangi, kuna haya meupe, lakini pia kuna ambayo yanakuwa ni pink. Yote yanatumika vizuri. Periwinkle. So si tumeweka karibu na garden yetu, lakini tunaona result yake ni nzuri. Ingawa garden yetu imemix vitu vingi. Unaweza kuona hapa kuna kale, lakini pia kuna maua ambayo ni tiba pia, kuna au sio lemon grass hiyo hapo mchaichai, au sio? Lakini pia confuse kitu kimoja. Hebu angalia hapa, naona nikuonyeshe karibu. Hii inaitwa parsley, parsley, parsley hii hapa. Lakini hii yenye majani mapana hii inaitwa celery, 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 celery. Kwa hiyo ndio celery ambayo pia juisi yake ni nzuri kwenye kutibu magonjwa mengi, kutoa sumu mwilini, U.T.I, figo inafanya vizuri. Lakini hii hapa ndio hiyo parsley ambayo ni coatmeal. Pia usi confuse na kitu kinaitwa coriander, giligilani. So ni vitu muhimu nitakiwa ufahamu. So hiyo ndio faida kuwa kilimo halisi, au hapa kupoteza muda. Kuna vitu vingi sana vitakusaidia. Hizi ni marigolds. Kumbushe tu kwamba hii garden unayoiona ipo Boma Ng'ombe, au sio? Na mgomba upo Boma Ng'ombe. Hapa ni Kilimo Halisi HQ. Hii periwinkle nijifunza nilipoikuta kwa jirani yangu hapa, huyu mama ni jirani na hapa tunapokaa. Nilimuuliza pia kwa nini mmea upo hapa, yeye aliniambia ni dawa nzuri kwenye kisukari, lakini pia issue ya meno, kwamba unaweza kutafuna ile sehemu ambayo jino lipo affected, basi inakaa vizuri. Lakini sasa katika kufuatilia ndo tukagundua kwamba ina hiyo alkaloids ambazo ni compound zinazofanya vizuri sana kwenye kutreat cancer na kuzuia seli za cancer zisiendelee kugrow. So ni mmea ambao ukiotesha nyumbani kwako you have to be proud, ni dawa. Endelea kufuatia Kilimo Halisi, I'm sure utajua vitu vingi kupitia ukurasa huu. Mwalike mwingine pia ajifunze.